Mjumbe wa kamati ya utendaji CWT Taifa mkoa wa Ruvuma KUT Mwalimu Sabina Lipukila amewataka wanafunzi wanaohitimu kidato cha sita kufuata maadili mema na kuacha kujihusisha na tabia zisizofaa, kwani vitendo hivyo vitawafanya kushindwa kutimiza ndoto zao. Sabina amesema hayo wakati wa mahafali ya 9 kidato cha sita ya shule ya sekondari Masonya iliyopo wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma.
Mkifika chuo kikuu, umepambana form 4, umepata 1 yako 2, umepambana form 6, umepata 1 yako 2, unakwenda kuwajibikiwa chuo kikuu. Ni kweli wanangu? Umesoma miaka 7 shule ya msingi, miaka 4 sekondari, mingapi hiyo? 11 ongeza miwili, 17 years for nothing. Kweli? Na waomba mlitafakari. Safari yenu ya kujifunza ulianza toka wakati hujui A, ukajua kuandika A, E, I, O, U. Leo unaweza kuongea Kiingereza hapo. Usiharibu safari yako. Naamini kila mmoja wenu ana ndoto yake hapo.
Katika hatua nyingine, Bi Sabina Lipukila ameishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha miundombinu katika shule za sekondari nchini, huku akiongeza kuwa changamoto ya uzio iliyopo shuleni hapo itatatuliwa.
Jumla katika shule yenu hii tu, Mama Samia ameleta fedha zisizopungua bilioni 1.2 na kitu kule. Sasa kwa nini nyinyi msifanye vizuri? Madarasa hayapo, mmejengewa mapya, si ndio? Mabweni mapya hamjapewa. Sasa Mungu awape nini jamani? Cha kumlipa Mama Samia ni kufanya vizuri katika masomo yenu. Changamoto ya walimu Mama Samia bado anaendelea kuitatua kama ambavyo nilivyoongea hapo awali kuwa kibali kimeshatolewa, ajira zitakuja.
Kwa upande wake, mkuu wa shule sekondari ya Masonya Meklina Ngonyani anaeleza mafanikio ya shule hiyo katika nyanja ya taaluma.
Kidato cha sita mwaka 2022 tulikuwa na wanafunzi 54. Division 1 tulikuwa nazo 26, Division 2 tulikuwa nazo 28. Tulikuwa na Division 3 moja. Hatukuwa na Division 4, lakini pia hatukuwa na Division 0. Kidato cha sita pia wa 2023 tulikuwa nao 55 ambao walifanya mtihani. Tulikuwa na Division 1 23, tulikuwa na Division 2 31. Hatukuwa na Division 3, hatukuwa na Division 4, hatukuwa na Division 0.
Wakizungumza na Toka Zamani TV kwenye nyakati tofauti, baadhi ya wahitimu wa kidato cha sita shuleni hapo wanasema historia kubwa ya shule hiyo katika harakati za ukombozi wa nchi ya Msumbiji umeongezea morali ya kufanya vizuri.
Kuwepo mahali hapa najisikia I'm very proud because yani maeneo ya shuleni kwetu hapa yaniongezea ujuzi zaidi, napata elimu iliyo bora. Pia kuwepo kwa mimi hapa Masonya, najua kwamba kuna historia ya taifa letu la Afrika, ya bara letu la Afrika, kwamba hata Msumbiji chanzo chao ni hiki hapa kupata uhuru wao.
Uwepo wa historia hii, kwanza kabisa nianze kusema namshukuru Mungu kwa kupata shule kama hii ambayo ni ya kihistoria, lakini sikutegemea kama nitakuja katika shule hii. Lakini pia uwepo wa historia hiyo katika maisha yangu umenijengea, kwanza umenijengea niwe na ujasiri mkubwa wa kusema kwamba mimi ninaweza. Aliyoko Marian ni nani? Aliyoko shule zingine ni nani? Mimi nipo hapa leo katika shule ya kihistoria, kwa hiyo inanitengenezea ujasiri wa kuweza kujiamini kwamba ninaweza, kwa sababu nipo katika shule ambayo inayojulikana taifa zima licha ya kimasomo, lakini pia inajulikana kihistoria.
Hata hivyo, kufuatia changamoto ya ukosefu wa matanki ya kuhifadhia maji, mgeni rasmi Bi Sabina Lipukila akafanya harambee iliyosaidia kupatikana kwa fedha zitakazotumika kununua matanki matatu yatakayomaliza changamoto ya vihifadhi maji shuleni hapo.
Fedha taslimu tulizopata katika harambee hii ni shilingi 328,500. Makofi jamani.
Lakini kuna ahadi zile ambazo mlikuwa mnazisikia zimetoka. Ahadi tumepata 1,020,000. Makofi jamani. Kwa hiyo ukijumlisha ahadi pamoja na fedha taslimu tuliyokusanya hapa, tunapata shilingi 1,348,500. Makofi jamani, makofi makofi. Manake hapo tayari tuna tanki moja, si ndio? Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa diwani aliahidi pale 300,000, baadaye akafikiria akaona, yani mimi na hii suti nilete 300,000? Hapana. Mheshimiwa diwani atatuletea tanki hapa. Tanki la pili hilo, si ndio? Haya. Mimi sasa mgeni rasmi, mimi nitaongeza hela hapa. Mimi nitachangia shilingi 500,000 mkuu. Nitakabidhi shilingi 500,000. Ukiongeza 500,000 unapata 1,848,500. Itabaki shilingi ngapi kupata tanki la pili? Inabaki 300,000 na kitu, si ndio? 300,000 na kitu utahangaika kwenye mifuko yako ununue matanki mawili, mkuu wa shule.
Asante.
Mimi naamini kwenye hela yako unayoletewa huku kibanabana utakuwa na uwezo wa kupata tanki la pili, si ndio?
Asante.
Sisi tumekusaidia, tumepata tanki moja, tanki la pili, la tatu tumekusaidia pakubwa, pamebaki pa 300,000 na kitu. Kwa hiyo tutakwenda kupata matanki matatu. Mkuu wa shule ameniahidi kwamba pale pa 300,000 na kitu atamalizia kupitia vyanzo vyake vya mapato ndani ya shule ili muweze kupata matanki matatu.
Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kwa taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali tufuatilie katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii.